Kina mama wengi wamekuwa na changamoto za kutokuwa na hisia ya kushiriki tendo la ndoa. Tunazungumzia kina mama. Sasa imegawanyika pande mbili. Huyu mama inawezekana akawa hana hisia ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia anapata maumivu wa kushiriki tendo la ndoa. Sasa kwa kuwa hapati hisia, huyu mwanamama huwa hana kawaida ya kuongea. Kina mama wengi hawana kawaida ya kuongea kwamba hawana appetite ya kushiriki au wanapata maumivu wakati wa kushiriki. Sasa upande wetu sisi tunahisi kwamba kipindi ambacho huyu mwanamke unashiriki naye anapata maumivu na unaona kabisa analalamika, kwa hisia zetu tunahisi kwamba huyu mwanamke tunampatia wakati wa kushiriki naye, lakini kumbe mwenzako anaumia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, inawezekana kwa unashiriki naye kwa muda mrefu, miaka nenda miaka rudi, kumbe yeye wala hana hiyo hisia ya kushiriki, kwa sababu hataki aonekane kwamba.